Omosh Jakababa 1 hour. Mupigwa juu ya Raila Amolo Odinga, musikwa juu Raila Amolo Odinga, mupigwa juu Raila Amolo Odinga. Mr. Speaker, hapa Kenya tuko watu milioni 50. Ukiona Raila Amolo Odinga ni mbaya, support mtoto yako au bibi yako. Mr. Speaker, tuache kudanganyana. Raila Amolo Odinga amefanya hata wengine wanasoma juu ya Raila Amolo Odinga. Hawako wanajua mambo ya shule. Through Raila Amolo Odinga watu wanasoma. Mnakuja hapa na propaganda mpaka watu wengine mafia hajafika Ruai. Raila Amolo Odinga ndio amefanya, unaweza kuja hapa uongee venye unataka.
Very good. Ingekuwa wakati wa Moi.
So Mr. Speaker, mahali Raila Amolo Odinga ametoa Kenya, hata mama yako kumbafu hawezi beba Kenya. So Mr. Speaker, tuheshimu Raila Amolo Odinga venye mesimu suruali ya mama yako hata kama inanyesha huwezi kubeba. Tuweze kudanganya hapa Mr. Speaker. Mimi nimekasirika. Raila Amolo Odinga ametoa watu wengine from nowhere. Hawakuwa wanajulikana. Through Raila wako na jina. Unataka Raila Amolo Odinga kuja akupigie chakula kwa nyumba yako. Ndio ujue nakufanyia kazi. Kumbavu nyinyi. Mr. Speaker, mimi naongea kama Omosh Jakababa 1 hour. Ukiona nimekutusi, kuja tupigane ngumi. So Mr. Speaker, tuheshimu watu. Tuheshimu watu. Na mambo ya Raila Amolo Odinga penye baba ametoa Kenya, hata mama yake hawezi toa. Nakuja kuongea hapa ata Raila kumbavu wewe. Sio tunadharau, lakini bwana tuongeeni tu kweli. Penye Raila Amolo Odinga ametoa Kenya ni mbali. Ati wewe unasema ati nimesupport Raila Amolo Odinga miaka yote. Kati wewe na Raila nani mjinga? Wewe ni mjinga. Uone mtu mwingine mfuate? Amekufunga mkono, ati na ameweka ngumi, nifuate, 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 nifuate. So Mr. Speaker, inasemaga ya Kaisari ni Kaisari. So vijana wenye wamepiga kura mara moja, vijana wenye wamevote mara moja, kama huko Nairobi, panda gari, hata mimi nitakulipia fare. Enda ulize mama yako ama baba yako, Raila Amolo Odinga ni nani hii Kenya? Mr. Speaker, ni kitu ya aibu. Mtu ako na 20 years amekuja kuongea mambo ya Raila Amolo Odinga. Hapo nimetoka Mr. Speaker, nikimalizia. Oh, nimesikia watu wamesema vizuri venye Ruto alisema jana. Mr. Speaker, mimi nimeshangaa. Ruto alisema vitu zote ni watu wanaongea ni uongo, zake ndio ya ukweli. Yeye ni ndugu ya Yesu Kristo. So vitu zote zinafanyika Kenya, Ruto anajua vizuri watu wakufi. Hizo ni propaganda. Amesema watu wako na propaganda. Yenye amesema ni ukweli. So Mr. Speaker, ni kitu aibu president kuongea kitu kama hiyo mbele ya watu. Hebu niambie, tuliona mtu anachinjwa kama ng'ombe na tunaambiwa serikali ni mkono mrefu. Niliongea jana na nitarudia. Mimi Omosh Jakababa wana hawa. Mama yangu alinizaa siku moja na nimejua nitakufa siku moja. Kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima. Serikali ya William Samoei Ruto sio mkono mrefu, ni mkono mfupi, kulingana na vitu zile zinafanyika. Ule mtu aliua watu Kware akapotea tu, hajapatikana. Hadi serikali watu wako na pesa.
Serikali ya William Samoei Ruto. Na mtu anakuja kusema hapa ati wenye naribu Kenya ati ni Raila na Ruto. Nataka muniambie Raila Amolo Odinga ni nani kwa hii serikali? Ni nani? Hayuko. Raila ni Raila kama yeye. So Mr. Speaker, ukiona huwezi support Raila Amolo Odinga, mambo ni mawili.
2 minutes.
Mambo ni mawili. Kama una bibi, tafuta msichana upe mimba. Mtoto akizaliwa ita Raila. Ya pili, ita mama yako na baba yako Raila. Lakini mimi nasema hapa, msimamo, kukuwa na msimamo ni kitu ya maana.
Very good. Ukitaka kuhama ODM hama.
Msimamo ni kitu ya maana.
Hama.
Msimamo inafanya watu wanakuheshimu, watu wanakupea heshima zako.
Wenye wamenipea.
Lakini nikuje leo niseme Raila Amolo Odinga ni mbaya, nimesahau tena, nakuja hapo tena natusi Raila Amolo Odinga. Msimamo ni kitu ya maana.
Chameleon.
Tukue msimamo ni kitu ya maana.
Patie Okanga nafasi.
Swali ni Friday, Friday saa 8.
Msimamo ni kitu ya maana.
Okanga kuna swali.
Swali ni Friday saa 8.
Msimamo ni kitu ya maana. Msimamo ni kitu ya maana.
Swali ni Friday saa 8.
Raila Amolo Odinga, Mr.
Friday saa 8 ukuje mapema.
Speaker, nikumalizia.
Ukuje mapema, tunataka kuongea.
Spika, patie Okanga.
Tunataka kuongea.
Spika, mpatie nafasi bwana.
Kama Mr.
NURU. Tunataka kuongea.
Speaker, Mr.
Tunataka kuongea, hatuna time.
Ken.
Speaker, kama ulikuwa na jina yako na ukatumia vibaya, kama ulikuwa na jina na ukatumia jina yako vibaya, usiblame Raila Amolo Odinga. Usiblame Raila Amolo Odinga.
1 minute almost.
Ukuwa na pesa ukatumia, ati sasa unaona Raila Amolo Odinga ni mbaya. Wakati mlikuwa napewa pesa, Raila Amolo Odinga alikuwa mzuri. Sasa hivi umeona watu waliona pesa imetoka.
Nani ameona pesa imetoka?
Master Speaker, mimi ndio naongea.
Ah, order, order, NURU.
Ati saa hii.
Hajataja mtu. Hajataja mtu.
Wacha nimalizie.
Hajataja mtu.
Wacha nimalizie Mr.
Omos ongea 30 minutes.
Mr. Speaker. Mr. Speaker, Mr. Speaker, you want
Enda Marera Ward.
siongei zaidi ya hiyo. Mr. Speaker, siongei zaidi ya hapo. Mimi kama Moses Jakababa 1 hour. Bila Raila Amolo Odinga singejulikana. Jina ya Raila Amolo Odinga imefanya mimi ni mtu sahihi. Jina la Raila Amolo Odinga inakuja na mambo mangapi? Mawili.
Order member.
Mama independent.
Utaingia useme tu, tulia.
Jina ya Raila Amolo Odinga inakuja na vitu ngapi? Mawili. Utumie vizuri utajirike. Utumie vibaya utaongea hapa hadi Yesu arudi. Hakuna kitu tunapata. Thank you, Mr. Speaker.
Thank you, Mr. Omos. One.